Naam, mtazamaji wa Trend TV, bado tupo kwenye habari za huzuni na kusikitisha kuhusiana na ajali ya KARIAKOO baada ya ghorofa kudondoka, na tumepata taarifa kuhusiana na watu 42 wameokolewa wakiwa na majeruhi madogo madogo na wengine wako mahututi, wameshawaishwa hospitalini. Lakini pia katika ajali hiyo watano wameripotiwa kufariki, wamepoteza maisha kutokana na kukosa hewa, pamoja na wengine walikuwa wamejeruhiwa wakati ghorofa hilo linadondoka chini. So ni kwamba mmoja kati ya makamanda wa uokoaji wa kikosi cha zimamoto Kinondoni, ambaye ndiyo kamanda wa operesheni ya tukio la kuanguka kwa ghorofa KARIAKOO leo Novemba 16, 2024, anafahamika kwa jina la Mkaribu Peter Mtui, amesema kwamba hadi kufikia sasa hivi watu watano wamefariki na wengine 42 wameokolewa kutokana na tukio hilo. Akiongea na waandishi wa habari akiwa eneo la tukio, amezungumza akisema kwamba zoezi la uokozi linaendelea. Tangu tupate taarifa mnamo saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi watu 42 wameokolewa na waliopoteza maisha ni watano. Umeona eh? Sasa katika hao watano ni kwamba tayari kuna picha za watu kadhaa. Katika hao watano ni kwamba tayari kuna picha za baadhi ya wahanga zimesambaa huko mitandaoni. Lakini ukiachana na picha hizo pia ni kwamba habari ambayo imekuja kusikitisha zaidi ni kwamba katika hao watano wawili ni ndugu. Umeona eh? Ya, katika hao watano bwana ambao wamefariki wawili ni ndugu, yani ni mtu na dada yake. Wote wamefariki maisha leo katika ajali hiyo ya iliyotokea jijini Dar es Salaam pale KARIAKOO, mtaa wa Mchikichi. Na ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana. Kama unavyoelewa ni kwamba msiba bwana usikie tu kwa jirani, lakini sasa ukiwa kwako ndo unajua kwamba ni kitu ambacho kinaumiza sana. Lakini pia vile vile ni kwamba ukiachana tu na hilo, kitu ambacho pia tume notice ni kwamba baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na kifo cha hawa ndugu wawili, ambapo mmoja anaitwa Sudi Boy na dada yake, wote wamefariki katika eneo hilo hilo. Mmoja nadhani walikuwa wako pale kwa ajili ya kufanya biashara, ni wafanya biashara pale KARIAKOO. Kama unavyoelewa kwamba vijana wengi sana wako pale KARIAKOO wakiwa wanajitafutia riziki kwa kufanya biashara kila siku. Yeah, so katika vijana hao watano ambao wamefariki ni kwamba watatu ni wanawake na wawili ndo hivyo kama nilivyosema ni kwamba hao wawili bwana ni ndugu, ni mtu na mdogo wake kabisa. Sasa tumepitia katika peji mbalimbali ambapo Kwisa Mzee Mkavu ndiye aliyetoa hizi habari kwa mara ya kwanza. Inaonekana kwamba yeye alikuwa anafahamiana na hawa marehemu ambao ni ndugu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Kwisa Mzee Mkavu ameposti picha hizi za hawa wawili, mtu na dada yake, alafu akaandika hapa chini katika caption kwamba hebu fikiria, hawa ni dada na kaka, Sudi Boy na huyu mwingine ni dada yake kabisa. Wote wamefariki leo kwenye ajali ya KARIAKOO. Mwenyezi Mungu awape nguvu wazazi wao na wengine wote wapate tulizo la mioyo yao kwa kipindi hiki kigumu. Da, ameandika hivyo Kwisa. So ni kwamba ni kitu ambacho pia kimegusa sana watu, na nikikusomea hapa comments ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka comments zao hapa kuhusiana na hii issue ya kwamba ndugu wawili wamepoteza maisha katika ajali ya KARIAKOO leo, ambapo huyu hapa anaitwa Johari Manka amesema kwamba hawa ni wale watoto wa yule mama aliyekuwa sio watoto wa yule mama aliyekuwa analia kweli. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hivyo, maana leo kulikuwa kuna video ya mama mmoja hivi alikuwa analia sana. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba ndo hawa ni watoto wa yule mama anayelia. Hapana, yule mama alikuwa analia kwa kumshukuru Mungu tu kwamba ametoka salama na ameshuhudia watu wakiwa wanapoteza uhai huko chini. Umeona eh? Kwa hiyo ndo hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Faudhia Faiz anasema kwamba bwana, sio yule mama, sio yule mama, mama ni wa rafiki yangu na rafiki yangu hapatikani mpaka sasa. Okay, okay. Haya, so hapa watu wengi sana wanafahamiana na baadhi ya watu ambao wameonekana katika baadhi ya video ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni kuhusiana na tukio hilo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, amesema kwamba wamefariki wapi? Ehe. Haya, kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila lirahi wa ina lirahi rajuni, mzazi wao sijui ana hali gani. Ya, kiukweli hiki ni kipindi kigumu sana, hususan kwa wale ndugu, jamaa na marafiki wa watu ambao wamepoteza maisha. Kiukweli kwa sasa hivi you can't even imagine wanapitia wakati gani. Umeona? Huyu hapa anaitwa Inuka Fursa anasema kwamba Mungu awape faraja kwa kweli, hususan ampe faraja mama yao. Umeona? Of course, nadhani mama yao atakuwa ameishiwa nguvu kabisa baada ya kupata habari kama hizi. Kwa mtu kwamba kiukweli wazazi wao Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Kwa mtu kwamba Mungu wangu, hii inasikitisha. Kwa mtu kwamba bwana dai inauma sana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi. Umeona? Kwa mtu kwamba bwana wafiwa wote Mungu awape nguvu kwa kipindi hiki kigumu, inauma sana Mungu wangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba da Mwenyezi Mungu azipe nguvu familia hizi na azivushe salama kwenye mkasa huu, ni jambo zito sana. Umeona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana kiukweli wameguswa na hii issue, na kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Mwenyezi Mungu awasimamie ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na tukio hili kwa namna yoyote ile. Umeona? Ya, kwa hiyo Watanzania almost wote nchi nzima wamefungamana na wahanga wote ambao wamekutwa na hili balaa ambalo limetokea leo pale KARIAKOO jijini Dar es Salaam. Lakini pia ni kwamba bado zoezi linaendelea, zoezi la uokoaji linaendelea. Lakini pia vile vile kama unafahamu kwamba kule watu wengine walikuwa wanalalamika ambao wapo kule chini walikuwa wanalalamika kwamba kule hewa ni nzito, yani hakuna hewa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri ni kwamba tayari serikali ilishapata nafasi ya kuagiza mitungi ya hewa ya oxygen kwa ajili ya kupenyeza mirija kule chini kabisa. Wakati zoezi linaendelea la kufukua, basi mirija ipate kwanza nafasi ya kutangulizwa ili kule watu wapate hewa wakati wanasubiria kupata hiyo nafasi ya kwenda kuokolewa. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na ni jambo la busara sana kufanyika hivyo ili kuweza kuokoa baadhi ya watu ambao walikuwa wamekwama kule ndani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini at the end of the day ni kwamba ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu kuwapa nguvu kwanza familia, ndugu jamaa na marafiki. Hususan hawa familia ya hawa ndugu. Familia ya hawa ndugu pia Mungu kwa kweli aikumbuke, aiguse, maana watakuwa wanapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi. So ukiwa kama mdau na wewe pia hebu tuwekee maoni yako, tukio hili limekugusa kiasi gani kuhusiana na hii issue kwanza kabisa ya jengo kudondoka, lakini pia watu wamepoteza maisha, watu wameumia, lakini ukizingatia kwamba kuna vijana wawili wadogo kabisa ni ndugu na wenyewe pia wamepoteza maisha katika tukio hili la kudondoka kwa hili gorofa leo kule KARIAKOO. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.